Kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hayuko ndani yako, manake bado haujafanya jambo lolote, unapoteza wakati tu. Na ndio maana Yohana anapowaona Wayahudi anasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, ya kwamba kama iko dhambi imekaa ndani yako, hayo mambo yaache. Iko Yesu Kristo anaweza akatakasa, anaweza akarehemu. Anasema tengenezeni Wayahudi, tengenezeni. Wamekuja ni makuhani wanamuuliza Yohana, wamekuja Walawi wanamuuliza Yohana ya kwamba tuambie Yohana, wewe ni nani? Tuambie wewe ndiye Kristo, wewe ndiye Eliya, wewe ndiye nabii yule. Anasema tuambie. Yohana anasema hapana jamani, mimi sio Kristo, mimi ni mwinjilisti tu nayetangaza habari njema za Mungu aliye hai. Mungu ameniagiza nije nikwambie habari ya toba na ondoleo la dhambi, nikwambie habari ya utakatifu, nikwambie habari ya ufalme wake. Kwa nimewaambia ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Anazungumza Yohana mbele ya watu ambao walikuwa wamejikinai, wameshazoea habari za dini. Yohana anasema hapana, Bwana ameniagiza ya kwamba anakuja kuichukua kanisa lake, anakuja kuwachukua watakatifu. Tengenezeni njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yohana anazungumza katikati ya nyika ya Uyahudi, anasema hayo mambo. Anasema hapo mwanzo alikuwako neno, na huyu neno alikuwako kwa Mungu, na huyu Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ndiyo neno, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa anaanza kuwasimulia, anataka kuambia Yesu ni nani, ili wamjue, ili wamwelewe, watambue ya kwamba ajaye ni mtu wa namna gani. Anaanza kuzungumza Yohana, anawaeleza ya kwamba alikuja kwake, lakini walio wake hawakutaka kumpokea. Walihubiriwa sana Injili, hawakutaka kurudi kwa Mungu wao. Walisikia sana habari ya kuacha dhambi, lakini bado walikataa. Waliagizwa, walitangaziwa ya kwamba waache uzinzi wao, lakini walikataa watu. Waliambia waache uchawi, waliendelea kufanya mambo ya uchawi wao. Walitangaziwa habari njema za ufalme, walitangaziwa ya kwamba waache ushirikina wao, waliendelea kufanya, waache ulevi ambao wamezoelea, lakini bado waliendelea tu. Anasema alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea kamwe. Ni wachache miongoni mwao waliompokea Yesu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wana wa Mungu, sikia nikwambie, uko uwezo kwa Mungu aliye hai, uko uwezo kwa Mungu aliye hai. Utakapokubali kumpokea, anaachilia uwezo ndani yako. Utakapokubali kumpokea, anaachilia ushindi ndani yako. Yako mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu hayawezekani kabisa, lakini unapompokea Yesu anaachilia uwezo. Unapompokea Mungu anaachilia uwezo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, sikia, tunapotangaza habari njema za Yesu, tunapotangaza habari njema za ufalme, tunapotangaza habari njema za wokovu, tunapotangaza habari njema ya kuacha dhambi, nataka nikuambie jioni ya leo, unapokubali kuingia katika wokovu, Bwana anakubadilisha, unakuwa ni mwana wa pendo lake, unakuwa na hati miliki ya mbinguni, unakuwa na uwezo wa kimungu ndani yao. Anakupa vitu vya kimungu, anakupa neema yake, anakupa ushindi wake, anakupa tumaini lake, anakupa nguvu yake. Na ndio maana Yohana anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uko uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, uko uwezo wa kuwa ni kiumbe kipya, uko uwezo wa kuwa ni mtu mwingine. Huo uwezo kwa Mungu unapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Wako watu wengi sana wanajidanganya kwa akili walizo nazo. Wanasema ukiwa duniani haiwezekani kuishi bila dhambi. Nataka nikwambie, duniani watakatifu wako. Maana maandiko anasema ya kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio naopendezwa nao. Ilete maana ya kwamba duniani wako watakatifu, wako walio bora, wako ambao Mungu anawataka, wako Mungu anawatazama, anasema hao ni wanangu. Hao ni watu wa aina gani? Wale ndio waliompokea Yesu, wale ndio waliofanyika kuwa watoto wa Mungu, hao ndio wamepewa uwezo. Sikiliza nikwambie, unapona mambo yawezekani, kwao mambo yanawezekana. Unapona vitu hapana, kwao wanaona mambo yanawezekana, kwao hakuna jambo lolote kwao lisiwezekana, maana ndani yao uko uwezo wa kimungu.